Sema mwafu naonaje story ya gavana wa Nakuru na rumors has it she's not in the States for delivery as said before. Okay, I don't know, but ye mwenyewe ndiye alisema, she said that she was in nini, alisema that, what did she say?
'Cause nani yeye?
Iko maternity leave.
Yeye ako maternity na ako okay.
Alisema iko maternity leave, yes. Yes.
Kuna pia allegations that she was going for a bone marrow transplant at the Hopkins Hospital. I say
But she said she's on maternity leave. So why did she say she's on maternity leave?
Yeah, because she's trying to bring in a smuggled late, at a smuggled child. Because kuna watu wame go back to even picha zake za November, wanasema ati hapo hata hakuna ball inaonekana.
Hata mi ndo nilishindwa. Alafu iko kushika pregnancy at 52.
Yes, tulikuwa tunamwona tu majuzi.
Yes, it's possible, but it's rare. I think it's not, I don't think it's all women getting pregnant at 52. Of course kuna wale like some Kisii woman who got pregnant at 60 and alikuwa nazaa, but saizi, but hiyo story haikuwa inanimakia sense.
Siku hizi wanakasukuma.
Like, how have you gotten pregnant at 62? Yeah, at 52 that is, and then you sneak out of the country to go and give birth, because if vile huyu msee anasema she has a disease, there's nothing wrong with being sick.
Yeah. Being sick.
Najua being sick is being sick. Every sickness, hata hizi venereal zile suchekaga wase venereal waga ni Russian roulette, unajua hivyo?
Being sick, you're sick.
The first time ulichapana kavu ulikuwa umepeleka huyo dem nini kituo, eh?
Yeah.
Zi.
Nan azi.
So inamaanisha ilikuwa Russian roulette, ilikuwa umetoka hapo na inakuwa ni kaswende, uenda hapo umechizi jo. Kaswende ni
'Cause mi uliza wasee wengi 9 out of 10. Naulizanga wasee wengi like, okay, ni aje, well, the guys wenye tuko hapa, ule mama mko na yeye, your wife, the first time ulimchapa raw ama na kondiko?
Yes.
Guy, you guy inakuanga like 1 out of 10.
Wengi wetu tunaanzaga
1 out of 10 ni ile ulimwangalia unaona huyu hawezi kuwa na.
hawezi kuwa nayo, aye mwenyewe pia akakuangalia akadecide huwezi kuwa nayo.
Amjaienda zile nini? Sijui kama Kenya ndio kuna kuwaga na hiyo rule ati siku ya kwanza mnachapana na kondiko, siku ya pili, just formality, siku ya tatu meno haziwezi kurarua.
Yeah. Alafu siku ya tatu ni iko nene.
Iko like, alafu mnaitana ile nini, ile visit ya mtaa, uko sawa? Yeah, pia mi niko sawa.
Si tuende katembee, alafu kanatembea.
Alafu kanatembea. It's all nini, mi hurumia wasee, mi hurumia wasee wenye huwaga na hizi venereals, because we've all risked.
Yes.
Actually the fact that we are breathing, people risked. Yeah.
But kitu moja musemaga pia, still tukistick na mother, I'd want to write to Northwest, your Texas, ama ni North Texas University, niwaambie jo ana need to take back your degree yao. Vile wase waandikiaga hizi ma institution, someone needs to write to them. Alafu mi itakuwa tu she launched a tap jo. The same way ira ingine ilisema ilisomea wapi, ishaisemaga Professor Ojienda ilisema sijui iko na degree sijui wapi, I think alitoa mpaka moja ya majuu. And yeye pia anaweza sema the same thing, like if there is any international university, they need to like take his your nini yake. Like these people unalaunchaje cho?
Because they're not using them.
Yes, they're doing such like whatever things. Sonko, ajua vitu zile za Sonko jo. He holds a degree from University of South Africa. Hiyo University of South Africa needs to reclaim their degree. You can't be here niningi. Alafu it gets worse jo. Iraya jo, Ojienda jo, it gets worse. Umse pia yuko na a postgraduate diploma in law from Kenya School of Law. He also nini holds a diplômé de toutes langues François from Alliance Française de Paris. Jo. Alafu a Master of Law degree from the King's College London. Like uko na a law degree from the University of South Africa, si ndio?
Yeah.
Doctor of Laws degree, yes? A Master of Laws degree from King's College, yes? And a Bachelor of Laws degree from the University of Nairobi. Alafu nakuja kulaunch choo. This is unacceptable. This is unacceptable. Anajua, and as Kenyans, the more that we Tunakubali this level of mediocrity the more tuna nini. So hii raya inakuwaga proud kabisa, ili launch choo na ikatokea mpaka na nini, ikatokea mpaka na, what's it called, ilikuwa ni loudspeaker. Yeah. Kale kantu kwa loudspeaker, kale ka loud horn, kale ka horn.
Kale ka megaphone.
Yes.
Megaphone. Launched a megaphone.
Yes, see, he had it. Don't remember he was holding it?
Yeah.
Makarao kwa hapo anashindwa like, what the hell do we have to actually and this dude is proud. Alafu nikusha kuambiaga vile wajaka jo raya kaa hii ukiquestion inaweza imetosha uchapo, unajua hivyo? Umevuta bangi unatuletea ujinga bwana. Ojienda kila Ojienda anafanya bwana, hauwezi fanya.
Tomo Jenga.
Ojienda.
Ojenga. Nini?
Kila Ojienda.
This is a, naangalia picha ya nani? Susan Kihika. Eh? Hii ni picha ya November 10, 2024.
Kuna tumbo.
But naona kuna ka weight gain. Kuna ka paleness fulani kujaga na.
Oh.
Si unacheki hata tu cheeks.
Okay, because I remember seeing her.
Alafu naona this kiscarf hivi sana sana ni ya kufunika.
Acha, tunatry kuangalia.
I would hope ni pregnancy, si bone marrow, because that sounds like some serious shit. Ndio.
Because I'm seeing a picture of her here. Let me see which one. A full picture. Because here na nikujia hapa na picha ziko half half. Picha zako half half tutajuaje?
Nataka kuona. You want to see her belly?
Nataka kuangalia like some latest picture of her.
Her belly, her belly.
Yeah, so unacheki tu vitu za zile zinafanywa hapa, but I can't see her. I don't want to see. But if she's pregnant and yeah, good luck to her. All the best with the pregnancy.
Congratulations watu wa Nakuru.
Congratulations. And it's good that people are still getting hard and others are still producing juices, even as the country continues to struggle.
Yeah.
Eh? Yeah, at least some of us are having fun.
It's funny how soft life make you get hard.
So, yes. So I've tried to look for any of her pictures, the latest.
And a hard life makes you get soft. Shit.
Nimetry kuangalia, hakuna, there's no picture of her. Because hii time kuanzia kunuke, kuanzia kanuke.
Hakuna full photo, si ndio? From November hakuna picha yake moja, hata moja.
Yes, 'cause kuanzia kanuke, sijaona photo yake yote. So most probably, but whatever is happening.
Na nani alinotice? Unajua kuna it just takes one raya tu ina notice. By the way, where is?
Yes. So kuna Kibet anasema nimetry kujoin live and it's not working. Msijali, ita work. So with live, a new rule, 5 minutes, alafu unaachia the next person hivo, si ndio?
Yeah.
Ndio to try to get as many voices as possible. We